Nianze kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwashukuru walipa kodi wote kwa mwaka wa fedha 2021/22 kwa kutuwezesha kukusanya jumla ya shilingi trilioni 22.99 ambayo ilikuwa sawasawa na kiwango cha asilimia 99.22. Maana tulibakiza kidogo tu kufikia asilimia 100. Ingekuwa ni hesabu za ku round off, maana yake ni kwamba ni sawa na asilimia 1 tu, au sio? Kwa hiyo tunawashukuru sana walipa kodi wote nchini. Najua tulitoa press release wakati fulani, lakini tunaona tuchukue nafasi hii kuwashukuru kwa ufanisi huo. Kwa sababu tunapofanikiwa hivyo maana yake ni kwamba tunaiwezesha serikali kuweza kutekeleza mipango yote iliyokusudiwa kikamilifu. Kama ilipanga kupeleka pesa za maendeleo, tunajua itafanyika, pesa za matibabu, kwenye elimu, kwenye maeneo mbalimbali, hakika inakuwa inafanyika vizuri. Tunawashukuru pia walipa kodi kwa jambo lingine, kwa sababu pamoja na kwamba wamelipa, lakini vile vile sisi katika kutekeleza yale maagizo ya Mheshimiwa Rais alipokuwa anaapishwa kwamba tukusanye kodi kwa weledi, tuongeze wigo wa ukusanyaji wa mapato, lakini vile vile tuwasikize walipa kodi. Jambo hili tulitekeleza kikamilifu na ndio maana limetuwezesha kupata mafanikio haya makubwa kwa kufikia asilimia 99.22. Katika kipindi hicho kutekeleza yale maagizo matatu, tuliweza kukaa na walipa kodi kwa nyakati mbalimbali. Moja, katika kuwaelimisha, kuwaelewesha, lakini pale wanapokuwa na changamoto tuliweza kukaa pamoja kwa namna mbalimbali, aidha kwa mikutano kama ya semina, lakini mameneja wetu wa mikoa na wilaya pia walifanya njia za kiubunifu kama kuwa na kitu kinaitwa breakfast meetings za walipa kodi ili kuwasikiliza, kuchambua nini wanapitia ili waweze kulipa kodi zao. Kwa hiyo haya mafanikio mnayoona pia yametokana na huu ushirikiano na ubunifu mbalimbali ambao tuweza kupata. Lakini jambo lingine ambalo lituwezesha kupata hayo mafanikio ni kuwekeza katika TEHAMA, uwekezaji katika TEHAMA, ambapo kwa mfano mdogo tu, kama mnakumbuka mwanzo wa mwaka huu au kwenye mwezi wa tatu, wa pili, wa tatu, tuliweza kuzindua mfumo wa uwasilishaji wa return za VAT au kodi ya ongezeko la thamani kwa njia ya kielektroniki. Hili lilituwezesha kwanza kuondoa usumbufu uliokuwepo kwa watu kujazajaza makaratasi na mafomu na kuyakimbiza ofisini kwetu, hasa hiyo siku ya mwisho anakimbia ofisini saa 11 na kuta ofisi imefungwa. Kwa kimtandao anaweza kuendelea kufanya kazi yake akatuma kwa mtandao hadi saa 6 za usiku bila usumbufu wowote. Kwa hiyo kwanza ilipunguza, iliondoa usumbufu huo na ikaongeza ufanisi, lakini pia iliondoa mianya ambayo labda ulikuwa inasababisha upotevu wa mapato upande wa kodi ya ongezeko la thamani, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akaleta risiti yenye udanganyifu akaiwasilisha, lakini kwenye mfumo wenyewe unatambua risiti halali na isiyo halali. Kwa hiyo udanganyifu unakuwa unapungua. Lakini kwa sababu hiyo basi, kuanzia huo mwezi wa pili hadi sasa tumekuwa tukiona makusanyo upande wa VAT yanaongezeka mwezi hadi mwezi, ambayo kwa kiasi kikubwa yamechangia hayo makusanyo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo uwekezaji kwenye TEHAMA umeleta ufanisi mkubwa sana, na mkikumbuka kwamba kabla ya VAT kuweka kwenye return, kuja kwa njia ya return za kielektroniki, tulianzisha return ya uwasilishaji wa kodi za mapato mwaka mmoja kabla. Kwa hiyo wote ni maendelezo ambayo yanaleta mafanikio makubwa sana na maboresho kwa upande wa ukusanyaji wa mapato. Lakini sambamba na hayo mafanikio, tungependa tuwapitishe kwa uchache baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya kwa sasa au vitu ambavyo tunajaribu kuifanyia kazi ili kuweza kufikia makusanyo yaliyokusudiwa katika mwaka wa fedha. Katika mwaka wa fedha tumepangiwa kukusanya trilioni 23.65, Sawa, trilioni 23.65 ambayo ni sehemu ya bajeti ya serikali ya trilioni 41.8, sorry, nukta 48. Maana yake ni kwamba katika bajeti iliyopangwa na serikali ya trilioni 41.48 sisi tunatakiwa tukusanye trilioni 23.65, ambapo sehemu iliyobaki itakuwa inatoka kwenye vyanzo vingine kama mikopo na mapato mengine ya serikali. Sasa ili kuwezesha sisi kukusanya kiasi hiki kwa sasa hivi tulivyoanza tangu mwaka uanze, tunaendelea na kampeni ya uelimishaji walipa kodi maeneo mbalimbali nchi nzima. Tuna timu 4 zipo zinazunguka, kwanza kuelimisha watumishi wetu wawe na uelewa unaofanana katika kutekeleza sheria mbalimbali zilizobadilika katika mwaka wa fedha ambazo zinatokana na bajeti iliyopita hivi karibuni. Lakini vile vile tunakutana na makundi mbalimbali ya walipa kodi ili kuwaelimisha ili waweze kutekeleza wajibu wao wakifahamu viwango vya kodi vilivyopitishwa au vilivyobadilika, wakati gani wa kulipa, namna ya kulipa na wapi wanatakiwa kulipa. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa lengo jema kabisa ili kila mmoja afahamu wajibu wake. Lakini kwa watumishi wetu pia tunawaelimisha ili wawe na majibu yanayofanana na wawe na treatment inayofanana kwa walipa kodi wetu kote nchini. Na tunafanya hivyo katika mikoa, katika wilaya, senta zetu zote, lakini pia kuna wenzetu ambao wanazunguka katika mipaka yote kuzungumza na wadau wale ambao wanahusika na masuala ya uagizaji na uingizaji wa bidhaa ndani ya nchi au kupeleka bidhaa nje ya nchi. Kwa hiyo na hakikisha kwamba hayo yote wanaweza kuyafahamu kwa ufasaha na bila kupotoka. Yako maeneo mbalimbali ambayo yamefanyia maboresho katika sheria. Tutawapeni nakala angalau muweze, najua mengine mliyapata wakati wa budget, lakini nitagusia tu kwa uchache baadhi ya maeneo. Eneo mojawapo ambalo limefanyiwa maboresho kwenye sheria ni kutoa msamaha katika ushuru wa bidhaa kwenye vifungashio vya plastiki ambavyo vinatumika kupaki bidhaa za mboga mboga na maua. Jambo lingine ambalo kwa kiasi kikubwa watu waliulizana maswali na yalifafanuliwa kule bungeni na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango ni swala zima la uhitaji au swala zima la kwenye sheria limewekwa kwamba mtu akifika miaka 18 anastahili kuwa na TIN. TIN huwa inatolewa bure. Na TIN sio kwamba ukiipata lazima ulipe kodi. Hapana, naomba niliweke vizuri. Isipokuwa ikitokea hitaji la kulipa kodi, kwa kuwa tayari unayo, wewe unafika TRA, tutakufanyia utaratibu TIN yako ile ambayo ni TIN binafsi, ili uweze sasa iwe ya kibiashara uweze kulipa kodi. Tunaelewana jamani? Kwa sababu unaweza ukahitaji TIN kwa ajili ya leseni ya udereva, unaweza ukahitaji TIN kwa jambo lolote. Umeagiza gari lako binafsi, utahitaji TIN. Kwa hiyo TIN inaweza kuhitajika wakati wote. Kwa hiyo kilichobadilika hapa kwenye sheria ni kwamba mtu akifika miaka 18 anayo haki ya kupata TIN yake ambayo tunaitoa bure. TIN haiuzwi. Na unaweza ukaipata kwa njia ya mtandao kwa kuingia kwenye tovuti yetu. Mabadiliko mengine ni kwenye kodi ya ongezeko ya thamani ambapo kuna misamaha mbalimbali. Serikali imeangalia kwa kiasi kikubwa kwa kuleta nafuu kwa wananchi katika ufanyaji wa biashara, lakini vile vile katika sekta mbalimbali. Hivi nitavitaja kwa haraka haraka. Kwa mfano, kuna misamaha ya kodi ya ongezeko ya thamani VAT kwenye beji za kuweka kwenye masikio ya wanyama na vifaa vyake, kwenye neti za kilimo, kwenye trela na trekta ambazo zinazalishwa na kuunganishwa hapa nchini, maziwa na bidhaa za maziwa, vifungashio na bidhaa za maziwa, mashine na vifaa vya ulinzi na usalama. Pia kuna Msamaha kwenye vifaa vya kuzalisha ngozi na bidhaa zake au bidhaa za kushona na kutengeneza ngozi, lakini pia magari yenye vyumba baridi, cold rooms, yale magari ambayo yanatumika kusafirisha bidhaa ambazo zinahitaji kuhifadhiwa zikiwa za baridi, lakini pia malighafi za kuzalishaji wa mitungi ya gesi. Yote haya yamefanyika kuleta nafuu kwenye baadhi ya sekta kwa kuweka msamaha kwenye baadhi ya bidhaa. Lakini kwa upande wa forodha pia kuna mabadiliko. Ukitambua kwamba kwa upande wa forodha, kwa maana ya kwamba sheria ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inasimamia bidhaa zinazoingia au kutoka nje ya nchi, hii sheria shirikishi ambayo tunashirikiana na wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi 6 sasa hivi zinaenda 7. Sasa baada ya kusema hayo, tumejipangaje sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania kukusanya trilioni 23.65 katika mwaka wa fedha 2022/23? Cha kwanza tulichokipanga ni kufanya huu mwaka uwe mwaka wa EFD, kwa maana ya kuongeza usimamizi wa EFD, kwa maana ya utoaji wa risiti na kudai risiti, kwa kuziba mianya mbalimbali ambayo ipo ya kiudanganyifu au inayofanya mtu anashawishika kutotoa au kutodai risiti. Lakini pia kwenye barabara kuu zote tunavyo vituo vya ukaguzi ambavyo tunaendelea kuviimarisha. Kwa mfano, tunacho kituo Segera ambacho kinasimamia magari yote yanayotoka Dar es Salaam na maeneo mengine kuelekea kaskazini. Tunacho kituo maeneo ya Mikumi kwa magari yanayoenda njia ya nyanda za juu kusini. Tunacho kituo Migori kati ya kwenye barabara ya Iringa Dodoma kwa magari yanayopita njia hiyo. Lakini vile vile tunacho kituo Dumila kwa magari yanaenda njia ya kati, na tutegemea na kuwa na kituo kingine barabara ya kwenda kusini maeneo ya Mkuranga, kwa lengo la kuhakikisha kwamba sio tu unayenunua bidhaa hapa Dar es Salaam unakaguliwa kuthibitisha kwamba umedai risiti na anayeuza ametoa risiti, lakini hata bidhaa zinazoenda mikoani kuhakikisha kwamba zimekatiwa risiti. Lakini vile vile biashara ya usafirishaji ni biashara kama ilivyo biashara nyingine yoyote, kwamba bidhaa unazosafirisha, je, umekatia risiti kama ambavyo mzigo ulioubeba una risiti inayoendana na bidhaa hizo? Kwa hiyo tunaendelea kuyakagua pia kuhakikisha kwamba risiti za EFD zinatolewa kikamilifu, kwa sababu zikitolewa risiti kwa ukamilifu zitatuwezesha kupata mauzo halisi ambayo yatuwezesha kutoza kodi kwa usahihi pasipo na udanganyifu, lakini pasipo na ubishi katika pande zote mbili. Jambo la pili ni kuimarisha mifumo iliyopo. Huo ni mkakati wetu wa pili kwa mwaka wa fedha, kuimarisha mifumo iliyopo ili iweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, lakini pia kuzindua mifumo mipya. Kuna mifumo sasa hivi inajengwa, mifumo kadhaa, na hivi karibuni tutawaiteni kadri tunavyozindua mmoja baada ya mwingine na kuleta unafuu katika ulipaji, ukusanyaji kwa upande wa kwetu, na kupunguza muda unaotumia kukimbia ofisi moja kwenda ofisi nyingine kulipa kodi au kupata kitu kimoja au kingine. Kwa hiyo uimarishaji wa mifumo na kujenga mingine mipya, hilo ni mkakati, huo ni mkakati wetu wa pili. Mkakati wa tatu ni kukabiliana na magendo kikamilifu. Kama ambavyo mmekuwa mkitoa kwenye vyombo vyenu vya habari mbalimbali, mmekuwa mkiona maeneo mbalimbali nchini tunakamata watu ambao wanafanya biashara ya magendo. Kuna bidhaa kwenye mipaka yetu, kwenye kando kando ya bahari, tuna ukanda wa bahari unaofikia kilomita 1440, lakini pia tumepakana na nchi 8 ambapo tuna mipaka mbalimbali, na baadhi ya watu wamekuwa wakitumia mianya kupitisha bidhaa kwenye mipaka, kwenye vichochoro mbalimbali tukiwakamata. Kwa hiyo hilo tunaliwekea mkazo zaidi, kwa sababu bahati nzuri tutaelezeni baadaye tutawezaje kulifanya hilo.
Lakini la tatu au la nne, kukabiliana na vishoka pamoja na matapeli. Kumekuwepo na kundi fulani hivi la matapeli na vishoka ambao wanatumia vibaya jina la TRA kupita kwa walipa kodi, kuwanyanyasa, kuwalaghai, lakini vile vile kuwadai hata pesa, kuwafanya walipa kodi watuone ni wabaya au kudhani sisi ni tunawaharasi. Kwa hiyo hao tunapambana nao, na tunaomba sana vyombo vya habari, waandishi wa habari, pale ambapo mnapata taarifa yoyote ya udanganyifu wa aina yoyote ambao kiashiria cha kishoka, tafadhali mtupe taarifa tuweze kuchukua hatua mahususi. Mkakati wa tano ambayo ni sehemu ya ule mkakati wa EFD ni kufanya maandalizi ya bahati nasibu kubwa ya EFD. Kwa sasa hivi tumeanza kwa majaribio mkoa wetu wa kikodi wa Tegeta, ambapo nadhani bila shaka umeona tumekuwa tukitoa matangazo. Mkoa wetu wa kikodi wa Tegeta unasimamia eneo la kuanzia pale Tangebovu hadi Bunju, Kunduchi yoyote, Goba, Madale, Wazo, Tegeta yenyewe, maeneo hayo. Ukinunua bidhaa kwa sasa hivi hadi mwisho mwezi wa 9, ukinunua bidhaa yote katika maeneo yale, dai risiti, kwa sababu hiyo risiti ni pesa. Kila Jumatatu kunapatikana washindi wanne wa 250,000 kila mmoja, lakini vile vile anapatikana mshindi mmoja wa 1,000,000 kila mwezi. Kwa hiyo ukitaka kuwa sehemu ya hayo mafanikio, basi ukienda maeneo yanayosimamiwa na mkoa wetu wa kikodi wa Tegeta, nunua bidhaa, dai risiti ili unaweza ukafanikiwa kuwa mshindi. Lakini hayo tunayofanya kwa sasa hivi kama majaribio ya kujiandaa na bahati nasibu kubwa ambayo itahamasisha wananchi kudai risiti kila wanaponunua bidhaa au kupata huduma. Mkakati wa sita ni kuongeza utoaji wa elimu. Najua tumetoa elimu, lakini elimu ni endelevu. Bado watu wanahitaji kujua kodi kwa undani. Na ndio maana nimesema wakati naanza, nimesema kwa sasa hivi tunazo timu karibu 4 ziko mikoani zinafanya kazi moja tu, kuelimisha, kuelimisha, kuelimisha. Na tunaelimisha watumishi wetu, tunaelimisha wafanyabiashara na makundi mengine. Lakini jambo lingine ambalo ni la mwisho katika mkakati wetu wa mwaka huu ni kuweka mazingira ya kuaminiana kati yetu na walipa kodi. Tumekuwa tukipata malalamiko ya hapa na pale, mlipa kodi hatuamini na sisi labda wakati mwingine hatumwamini. Tunataka kuweka mazingira katika mwaka wa fedha wa kuaminiana na walipa kodi, kwa maana tunaongeza ukaribu wetu na walipa kodi. Tutakuwa na matukio mbalimbali kadri mwaka unavyokwenda mtasikia mambo mbalimbali ambayo tutawashirikisha ya kuongeza ukaribu wetu na walipa kodi. Mlipa kodi akimwona mtu wa TRA asimuogope, na sisi mlipa kodi tukimfikia tusiwe na wasiwasi naye kwamba labda huenda ni mdanganyifu, huenda anafanya vitu ambavyo sivyo. Tunataka tujenge huo uaminifu, na ni sehemu ya mpango mkakati wetu wa sita ambao tumeanza mwezi Julai. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa tunataka tuifanye, kuongeza kuaminiana. Kwa kuhitimisha, napenda kupitia jukwaa hili nitoe shukurani kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa serikali kupitia Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wetu wa fedha na mipango na timu yake yote pale wizarani, pamoja na viongozi wote, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wote waliosikia sauti ya maombi yetu ya TRA ya uhitaji mkubwa wa watumishi, na wakaweza kutupatia watumishi 2,100 ambao ni nguvu kazi kubwa itakayotuwezesha sasa kuweka watu kila eneo ambayo inahitaji kuwa na mtu wa kuweza kukusanya kodi. Na hili linaenda sambamba na ile ambalo nilisema kule katika kukabiliana na magendo, kuongeza elimu na kadhalika. Itawezekana kwa sababu sasa tuna watu wa kutosha Kuweza kuwaweka kila mahali kusimamia, ikiwemo kufanya doria na kufanya mambo mengi ambayo yatuwezesha kukusanya kodi kwa wakati na kwa ufanisi. Lakini pia tunashukuru ushirikiano wa wakuu wa mikoa wote. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wamekuwa karibu nasi. Hakuna namna tunaweza kufanikiwa bila viongozi hawa ambao ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika mikoa na wilaya. Na sasa hivi tunaenda kushirikiana kwa karibu sana hadi na watendaji. Unapozungumzia swala la kodi ya pango, unapozungumzia kodi ya majengo, huwezi kukusanya kodi hiyo bila kushirikiana na watendaji katika ngazi ya chini kabisa, kutambua nyumba zipi zinapangishwa, nyumba zipi ni za watu binafsi. Na kwa kumalizia kabisa, naomba nitoe wito kwenu waandishi wa habari, lakini pia kwa Watanzania wenzetu popote walipo, kwamba tarehe 23 Agosti ni siku ya sensa. Wote tushiriki kikamilifu, kwa sababu tunayafanya yote kukusanya mapato, serikali iweze kuyapangilia vizuri kwa kutambua idadi ya watu iliyonayo na wapi iwekeze zaidi au ipange vipi zaidi kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo na maisha bora.